Lakini pia kuna kitu ambacho unakizalisha unatamani kifikie watu wengi, karibu pate kutangaza na Revival FM 91.1, kwani kila ambaye ametangaza na sisi hajawahi kujutia, amefika mbali, kwani bidhaa yake imefahamika, huduma yake imefahamika na watu wamepata kumtafuta na amepata kuwafikia watu wengi. Huwezi kufikia watu wengi pasipo kutangaza. Revival FM tuko karibu na tuko tayari kutangaza pamoja na uko Arusha, uko Dodoma, uko Singida, uko mkoani Manyara, tukwambie karibu sana. Hata kama huwezi kufika ofisini kwetu, kuna namba za masoko ninaenda kukutajia na utazitumia hizo, msikilizaji, kwa ajili ya kutuma ujumbe wako, kupiga simu yako na kusema jamani, natamani kutangaza na Revival FM. Namba hiyo ni 0764 54 73 34, 0764 54 73 34. Kwa namba hizo utapiga, utawasiliana moja kwa moja na mtu wa masoko na utapata kuhudumiwa ndani ya studio kwa siku ya leo. Tena Mungu ametupa kibali, ametupa neema na ametupa nafasi na upendeleo mwingine tena wa kuwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Kimweri, na tutaendelea kujifunza swala zima la ulinzi na usalama kwa mtoto ili tuzidi kumwokoa huyu mtoto ambaye tunatamani atoke mikononi mwa wanyang'anyi, mikononi mwa watu ambao wana ukatili ndani yao, mikononi mwa watu ambao hawajielewi na hawathamini kabisa maisha ya watoto. Hivyo basi, ambatana nasi mtoto mzuri, kaa tayari kujifunza kwa yote ambayo tunakuletea kwa siku ya leo, ili na wewe pia uweze kuchukua tahadhari katika kile ambacho tunakuelekeza na kukufundisha tukiwa hapa ndani ya studio za 91.1 katika kipindi cha Watoto wa Uamsho. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana,
Karibu sana kwenye kipindi cha Watoto wa Uamsho.
amina. Asante.
Ulinzi na usalama kwa mtoto na ndo kitu ambacho tunatamani tukikazie. Tutamwokoa vipi huyu mtoto na tumwokoeje kizazi kijacho?
Kwa kweli tuna wajibu wa kubadilika kama jamii ili kuweza kuokoa hiki kizazi kijacho. Na mimi labda nianze tu leo kwa kuiomba jamii, lazima tuwe serious kubadilika, tuamue kutoka ndani kubadilika. Nilikuwa nafuatilia katika redio yetu asubuhi hii, mmerekodi au mmeripotia jamii matukio zaidi ya 4 ya mauaji. Kuna ambao wamejiua wenyewe, kuna mwingine kakutwa kafa chumbani mwenyewe, kuna mwingine kapigwa vibaya, amechakazwa ubongo, umetoka nje. Nilikuwa nafuatilia watu zaidi ya 4, matukio zaidi ya 4, watu wamejiua, wameuawa, wamepoteza uhai. Ni kuonyesha ni jinsi gani jamii yetu ina kiwango cha hali ya juu ya ukatili. Na hayo ni yale matukio machache tu ambayo yameripotiwa, lakini yako mengi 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 ambayo inawezekana vyombo vya habari havikuweza kuyanasa.
Asubuhi ya leo.
Kwa hiyo jamii yetu inaonekana ina hali mbaya sana ya ukatili. Nami nianze tu kwa kuomba kwamba tunapaswa kubadilika, tunapaswa kumrudia Mungu, kwa sababu naona tangu mwanzo wa Injili, Injili maana yake ni mabadiliko. Nakumbuka kipindi cha Yohana Mbatizaji kabla ya Yesu, Injili yake ya kwanza aliwaambia watu tubuni na kuiamini, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Umekaribia.
Yesu alipokuja kwenye Marko sura ya kwanza anatuambia vile vile tubuni na kuiamini Injili. Lakini Petro au Paulo na wanafunzi wengine bado wanazama katika injili ile ile ya mabadiliko. Paulo kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tafsiri yake ni nini? Ni mabadiliko. Tumefika mahali wanadamu wa Tanzania, wana Babati, lazima tumgeukie Mungu, kila mtu kwa imani yake, tumgeukie Kristo Yesu, tuokoke na kukaa katika kweli, la sivyo kwa kweli tutajimaliza wenyewe. Lazima tufike mahali tushituke kwenye nyumba za ibada Jumapili au Jumamosi au siku gani, tukae katika kweli ya kubadilika, kwa sababu hali ni mbaya na ni zaidi sana kwa watoto.
Sana.
Sasa tukija kwa watoto, hali ni mbaya. Tunatamani kampeni ambayo serikali imeanzisha ya shule salama.
Hii mimi naitangaza au naitafsiri kama ni kampeni Okoa Kizazi Kijacho.
Mhm.
Kwa serikali kutangaza au kuwa na mpango wa shule salama kuwasaidia watoto kufikia ndoto zao, wasome, tuwaache wasome kufikia ndoto zao. Mimi natafsiri kwamba ni kampeni ambayo serikali imetafsiri kwamba ni kampeni Okoa Kizazi Kijacho, kwa sababu kizazi kijacho hali ni mbaya.
Mhm. Mm.
Tusipochukua jukumu la kubadilika kuanzia sasa, usiseme nitabadilika mwakani.
Mm.
Hili ni swala la kubadilika sasa. Tubadilishe mfumo wetu wa matunzo, tubadilishe mfumo wetu wa malezi, tubadilishe mfumo wetu wa ulinzi na usalama, tubadilike katika kuwaombea watoto wetu. Kwa sababu gani?
Mhm. Ndio.
Kwa sababu watoto hawa bado wanafanyiwa ukatili.
Mm. Mm.
Huu ni ukweli na hatuwezi kuficha. Mimi kuna utafiti ninaofanya saizi kwa habari ya ukatili katika jamii, na ninaona mambo makubwa.
Mm.
Vitoto vinatoa maelezo, vingine mpaka vinalia, kwa sababu research yangu inagusa watoto wenye miaka 12 hadi 20 ndio naocheza nao.
Mm. Mm.
Sasa ni ukweli kabisa kwamba watoto wanalawitiwa.
Sana.
Ni kweli kabisa kwamba watoto wanafanyiwa ukatili. Sasa tunatengeneza kitu gani?
Mm.
Na bado kuna watu binafsi wenye nia mbaya wanawafundisha watoto ushoga, vitabu na nini.
Mhm. Mhm.
Ukisikia habari moja ya Tabora kule, sasa mimi sitaki kuingilia, lakini serikali imeshtuka.
Mm. Mm.
Mimi nawapongeza, lazima wawe na wasituamini sana wakati mwingine, waone jicho la tatu.
Mm. Ya, wawe na jicho la tatu. Mm.
Sasa watoto wanafanyiwa hayo na watu wana nia mbaya ya kufundisha watoto ushoga.
Mm. Mm.
Tutakuwa na wachungaji gani wajao?
Yes.
Tutakuwa na mariasi gani wajao?
Mm.
Tutarithisha nini?
Mhm.
Lazima tuone kizazi kijacho, tuwe na uchungu nacho. Kitakuwaje kama tutakaa kimya? Kitakuwaje kama tusipokemea? Kitakuwaje kama tusipoambiana ukweli? Kitakuwaje kama tusipoamua kubadilika? Watanzania, Wanababati, Mungu atusaidie tubadilike kutoka ndani, tuwe serious. Hapa mwishoni huko nitaeleza vitu vinavyosababisha kwa nini malezi yamepungua nguvu. Kwa nini?
Mhm. Mhm.
Kwa nini?
Mm.
Nitaeleza hata kama kwa kutaja.
Mm.
Kuna vitu kama 10 hivi tutavipitia.
Mm.
Lakini kikubwa ni kubadilika kutoka ndani.
Mm.
Kila mtu amlee mtoto wake kwa wivu mkubwa.
Mhm.
Kila jirani akubali kulea mtoto wa jirani yake kwa wivu mkubwa.
Mhm.
Tushirikiane. Na ile ya kusema usiniambie habari za mtoto wangu, hujanisaidia kuzaa, hiyo kauli tufute.
Mm. Mm.
Tusaidiane kulea. Serikali inatimiza majukumu yake, wazazi watimize majukumu yao, walezi watimize majukumu yao. Kwa sababu gani? Bado ukeketaji unaendelea. Kwa sababu gani? Bado ndoa za kulazimishwa zipo, bado kusimangwa kupo, bado kwa watoto ndo
Kwa watoto. Kwa watoto. Mm. Anasimangwa juu ya nini huyu mtoto?
kusimangwa. Kuna mambo mengi.
Eh.
Yaani unaambiwa hata kama umesaidiwa kitu, kwa mfano mtu anatimiza wajibu wake, pasipo mimi wewe ungefanikiwa wewe.
Mm. Mhm.
Yaani ni kauli za kukatisha tamaa, unasimangwa kukatisha tamaa.
Mhm. Au unakuta analelewa na shangazi yake, anaambia nakupa chakula babako hajawahi kukileta hapa.
Wewe unajaza choo tu hapa, hayo ndio masimango ambayo yanamharibu mtoto kisaikolojia.
Mhm. Kweli kweli.
Tunapoangalia ukatili, tunaangalia ule unaofanyika kwa jinsi ya unamuumiza mwili au unamuumiza kisaikolojia au kihisia.
Mm. Au kihisia pia.
Huu ndio ukatili ambao tunao hapa, na kipindi kilichopita niliutaja.
Mhm.
Kwa hiyo somo hili ni muhimu sana, na lengo lake sio kufurahishana au kutafuta sifa kwamba Kimweri anatafuta sifa redioni.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tunataka kuhamasishana tuamke, tulitendee kazi, tubadilike.
Yes. Mm.
Na tunasihi serikali isikate tamaa, kwa sababu imetuanzishia hili jambo zuri la kutaka kwa jamii ibadilike, wazazi wabadilike, walezi wabadilike.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuiunge mkono serikali yetu kwa sababu ni kwa manufaa yetu.
Mhm. Mhm.
Hapa chini nitaeleza mifano miwili ya watu ambao kwenye Biblia wanatajwa hawakuzingatia malezi ya watoto wao na walipata hasara.
Mm. Mm. Mhm. Nani huyo wa kwanza?
Wa kwanza ni Eli.
Ehe.
Eli yeye alikuwa ni nabii, lakini hakuzingatia malezi ya watoto wake.
Mm. Mhm.
Eli alikuwa na watoto wawili, Hofni na Finehasi.
Mm. Yes.
Hawa watoto walikuwa ni wabaya mno, walikuwa wana tabia mbaya, lakini baba yao hakuweza kutimiza wajibu wao.
Mm.
Na kabla sijasoma hilo, nitaka tu kusisitiza kwamba kulea ni mbegu inaota. Ukilea vibaya itaota vibaya hivyo hivyo, na gharama utaipata. Kulea ni mbegu, lakini pia kulea ni kunalingana na methali inayosema mchelea mwana kulia utalia wewe. Methali ya Kiswahili.
Hiyo methali tumezisoma, tunajua methali nyingine hatuelewi maana yake.
Mchelea mwana kulia utalia wewe.
Inamaanisha nini?
Maana yake usipomuonya mtoto hata wakati mwingine kwa kulazimika kumtandika, kumchapa, ajisikie maumivu, ajirudi, mwisho wa siku utalia wewe. Na ndicho kilichomkuta Eli, ndicho kilichomkuta Daudi. Walichelea kuwaonya na kuwasaidia watoto wao na mwishowe wakapata hasara. Kwa hiyo lazima tukubaliane na methali za Kiswahili kwamba samaki mkunje angali mbichi. Maana yake akikauka hakunjiki. Kuna muda wa kumrekebisha mtoto. Ukiacha upite haitawezekana, na gharama za kutokubadilika mtoto utazipata mzazi, utazipata mlezi. Haiwezekani ukapanda kitu kizuri halafu usikipate. Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi, tujirekebishe, tubadilishe mfumo wetu wa malezi, tuwe serious hata kama tuko busy na kazi, lakini tuhakikishe kwamba watoto wanakuwa ni kipaumbele. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 inatueleza kwamba basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu. Hawakumjali Bwana, samani, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani. Hawakumjali Bwana hao watoto wala haki ya makuhani. Walikuwa ni watu ambao wameshindikana na walikuwa wanaingilia kwenye ibada. Sadaka zile zilizokuwa zinatolewa walikuwa wanachukua, wanazitumia, wanakula, na kitendo hiki hakikumpendeza Mungu. Mstari wa 23 anasema tunaona Eli alikuwa anawaonya tu watoto wale kwa kusema tu, hakuchukua hatua za ukali kuwarekebisha wale watoto. Mstari wa 23 anasema Eli sasa anawaambia watoto, akawaambia, mbona mnatenda mambo kama haya? Maana nasikia habari za matendo yenu mbaya kwa watu kuwa hawa wote. Sivyo hivyo, sivyo hivyo wanangu. Unaona anavyobembeleza. Watu wamefanya makosa, wanakuzingua, alafu wewe unaacha kuwazingua. Hapana, lazima usimame kwenye nafasi. Anasema sivyo hivyo, mstari wa 24, sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Anaongea tu, anaongea tu kawaida badala ya kuchukua hatua. Malezi ni zaidi ya kuongea. Malezi ni zaidi ya kuonya. Onya, lakini ukiona inazidi, chukua hatua nyingine kuonyesha ukali, kuonyesha kwamba wewe hupendezwi na hilo jambo. Na matokeo yake yalikuwa sio mazuri. Pamoja na kwamba Eli alikuwa, lakini watoto wake hawa walimwaibisha, waliiba sadaka za Mungu, waliwadhurumu watu kwenye ibada, yani ni kama vibaka fulani hivi walikuwepo kanisani. Waliishi maisha ya uchafu wa kutosha, walifanya uzinzi na uasherati. Unajua haya mambo yakasababisha mstari ule wa 23 ukisoma, Eli anapewa adhabu. Anakumbuka, anapewa adhabu. Kwanza ni adhabu waliopewa ni kifo cha watoto wake wote wawili. Walikufa siku moja ghafla. Na baba alipokuja kupewa taarifa kwamba watoto wake wamekufa ghafla, naye akafa hapo hapo. Alidondoka akafa kwa taarifa kwamba watoto wako wamekufa na sanduku la agano limechukuliwa, limetekwa.
Okay.
Sasa tunaona madhara ni makubwa tusiposimama katika wajibu wetu wa malezi. Hayo matunda ya malezi yetu na ulinzi wetu kwa watoto wetu yataturudia, yataturudia tu kabisa, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni kwamba malezi ni mbegu.
Ulinzi na usalama wa watoto wetu tukiufanya ni mbegu, vitaturudia hayo matunda tutayala. Sasa kama tulilea na kulinda kwa uvivu, tutayala.
Na kutoka kwa Eli tunajifunza nini kuhusiana na swala zima la malezi?
Kutoka kwa Eli tunajifunza kwamba ni lazima tutimize wajibu wetu. Tutimize wajibu wetu wa malezi kisheria, tutumie sheria na taratibu na miongozo ya Mungu ambayo ameitoa kuhusu watoto, kwa sababu tunamjenga mtu. Unaweza ukamjenga mtu kwa malezi mema, lakini unaweza ukambomoa kwa kutokumjenga vizuri. Eli aliwabomoa watoto wake na matunda aliyapata. Fundo tunalopata lingine ni kwamba malezi ni kitu ambacho kitaturudia, kwa sababu unapolea unawekeza. Unawekeza nini kwa mtoto wako ambacho utakuja kuvuna baadaye? Maana tusije ukafikiri unatoroka tu ni mjanja. Kuna watu wengi sasa hivi wanazaa tu afu wanawaachia masingo madha, wanalea watoto. Wanafikiri ni sifa, wanafikiri ni ujanja. Utavuna, utafika mahali mtoto huyu utamtaka na hakujui sasa. Kile ambacho mmempandia cha kumjali wakati wa utoto utakivuna wewe, hata kujali wakati unamhitaji. Haya mambo ni hatari, kwa sababu hata haya mauaji na ukatili tunaouona sasa hivi katika jamii ni mavuno ya ulezi, malezi ya wazazi waliopita. Sasa hivi ndio tunaona matunda haya. Tunapaswa kubadilika. Tunapaswa kumrudia Mungu. Tunapaswa kuwaombea watoto. Tunapaswa kuwa serious kwenye swala zima la malezi. Kusiwe na kazi yoyote ambayo inatutoa katika jukumu letu la msingi la kulea, la kutunza, la kulinda na kuwaombea watoto wetu. Hilo ni jambo la msingi sana.
Na tu umezungumza kwa habari ya Daudi pia naye alishindwa kulea. Mbona tunamwona Daudi kama vile Mungu anasema ameupendeza moyo wangu. Ameshindwa vipi kulea na tunamwona Suleiman anakuja kuongoza vizuri?
Ni kweli. Lakini Daudi pia alifeli kwenye malezi. Alikuwa mfalme, lakini alifeli katika malezi kwa sababu alisababisha shida katika familia yake, jambo lililosababisha damu kumwagika. Ndio maana Mungu alisema, wewe usinitolee, kwa sababu wewe mikono yako imejaa damu. Atakayenijengea mimi ni Suleiman, lakini wewe hapana.
Kwa nini ilijaa damu wakati alikuwa anapigana vita vya kawaida tu kwa Israeli?
Daudi alifeli kwenye malezi kwa sababu alisababisha kwa kutozingatia malezi, alisababisha changamoto ya mauaji. Ukisoma katika Biblia Samueli wa pili sura ya 13 hadi mstari wa kwanza na kuendelea. Hapa alisababisha Daudi alikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaitwa Tamari. Tamari ambaye kaka yake ni Abisalom. Abisalom mdogo wake alikuwa binti anaitwa Tamari.
Tamari.
Wote hawa walikuwa ni watoto Wa Daudi.
wa Daudi.
Lakini Daudi pia alikuwa na mtoto mwingine wa kiume ambaye Amnoni, aliitwa Amnoni. Wote hawa ni watoto wa Daudi. Lakini Tamari pamoja na Absalom walikuwa baba moja mama moja. Lakini huyu Amnoni alikuwa baba mmoja lakini mama mwingine. Sasa Amnoni akampenda Tamari. Akampenda mpaka akawa anaumwa. Rafiki yake alipomuona akaja kumpa ushauri. Ndio shida ya marafiki pia. Akaja kumpa ushauri, bwana vipi? Oya vipi? Akamwambia bwana naumwa. Na naumwa kwa sababu mimi nampenda Tamari. Rafiki yake akamshauri akasema, jifanye unaumwa, umezidiwa, halafu muombe mfalme amruhusu Tamari akuletee chakula chumbani, aje akuhudumie. Na baada ya hapo basi utaendelea Na mambo yako.
na mambo yako.
Na kweli baba kama nani huyu Amnoni akamwambia, baba mimi naumwa, lakini naomba ndugu yangu aniletee chakula, nitengenezee chakula moja mbili tatu, aniletee chumbani, naumwa. Sasa Daudi bila kushtuka, bila kuzingatia au kukaa katika wajibu wake, hakufuatilia hili.
Si ni kaka yake lakini?
Ni kaka yake, ni kaka yake.
Kuomba dada amhudumie ni jambo baya.
Kutokuamini, lazima tuwe matomaso pia kwenye malezi.
Eh?
Tusiaminiane. Ndio maana wakati mwingine tunawaambia watoto wa kike, usimwamini mwanaume yoyote.
Hata kaka yako.
Usimwamini mwanaume yoyote, hata baba yako mzazi, isipokuwa Yesu.
Eh?
Tunawaambia watoto hivyo.
Eh.
Usimwamini mwanaume yoyote wewe binti, isipokuwa Yesu.
Eh.
Sasa wengine mtajaza hapo kama ni Yesu peke yake aliye tunayemruhusu aaminiwe, kwa sababu uaminifu haupo.
Eh. Mm.
Tumeona wazazi wa kiume waliozaa na watoto wao, mabinti yao. Kwa hiyo tunaaminije sasa?
Mm-hmm.
Tunaaminije? Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba hata watoto wenyewe wachukue tahadhari.
Mm.
Huyu Tamari angeshtuka au Daudi angeshtuka, lakini
Kuna ule upendo wa kifamilia, ndugu yangu, kaka yangu, binamu, tunaishi wote, tunaishare mambo, tunafanyaje, hajawahi zungumza jambo baya, sijai kuona ishara yoyote mbaya. Kwa nini achukue tahadhari kwenda kumhudumia kaka yake? Na angali ni ndugu yake.
tahadhari ni muhimu kwa kizazi cha sasa.
Ehe. Okay.
Kama zamani ilikuwa hivi, kwa kizazi cha sasa cha nyakati za mwisho ni hatari zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri tusiaminiane, tupendane, tubaki kumwamini Mungu tu, lakini tusiaminiane ili kuwe na mipaka.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kuaminiana, kutokuaminiana kutatusaidia kujenga mipaka.
Mm.
Kujenga mipaka kutasaidia kupunguza hizi changamoto nyingine.
Mm.
Daudi angeshtuka, angeingilia kati, kwa sababu chakula kwani lazima kiletwe na Tamari tu?
Mm. Mm.
Angepeleka mwingine, ingekuwaje?
Mm.
Ilipaswa ashtuke. Lakini Daudi hapa sasa tunamlaumu kwa sababu hajatimiza wajibu wake. Matokeo yake Tamari alipobakwa na Amnoni, Abisalomu alisikia.
Mm.
Aliposikia alichukua hatua, akamuua Amnoni.
On spot.
Akaamua kulipiza kisasi kwa kitendo alichofanyiwa mdogo wake, akamuua.
Mm. Mm.
Alipomuua sasa ikawa ni mfululizo wa kutoka damu, kumwaga damu katika ile familia.
Mhm.
Baadaye huyu Abisalomu tunaona akaja kumwasi hata na baba yake, akawa kinyume na baba yake, akataka kumpindua.
Mm. Mm.
Kilichosaidia, Mungu aliingilia kati wakati Abisalomu anaenda kummaliza baba yake, farasi aliruka akasababisha Abisalomu akachomwa na mti utosini, akaning'inia juu ya mti akafa.
Akamuua msituni. Mhm. Mhm. Mhm.
Ilibidi Mungu aingilie kati kumnusuru Daudi, la sivyo tungekuwa tunasema mengine.
Mm. Mm.
Lakini haya yote ni madhara ya kutotimiza majukumu ya malezi.
Mhm.
Tunayaona kwa Eli, tunayaona kwa Daudi. Kwa hiyo tusije tukaona haya mambo yanatokea kwenye Biblia tukafikiri yaliwahusu wao tu.
Mhm. Mhm.
Hapana.
Ni yapi yalikuwa ni matokeo katika hicho ambacho kilitokea katika kufeli kwake Daudi? Matokeo yake yalikuwa ni yapi?
Matokeo ni mabaya, yalikuwa ni migogoro ya damu kumwagika ndani ya familia ile kama nilivyogusia, lakini kifo cha watoto wake ambao hakuzingatia kuwalea katika maadili, maana mpaka wewe unamtamani dada yako, inawezekana kweli?
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Maana yake hakuweza kuwasaidia kwamba huyu ni dada yake.
Hiyo nayo ni tatizo.
Mimi kwa maadili ya Kitanzania huwa tunaambiwa, tunapewa hii mipaka mapema.
Mm. Mm.
Zamani walikuwa wanatumia neno mwiko.
Mm.
Mwiko, huyu ni dada yako, mwiko huyu. Hata kama mnacheza na dada yako, mnacheza kwa step, mkilinda ile mipaka.
Mm. Mm.
Sasa ina maana Daudi hakulinda hii mipaka, na matokeo yake ni watoto wake walikufa, watoto wa Eli pia walikufa, lakini mapinduzi dhidi ya Abisalomu mpaka Mungu akaingilia kati kumsaidia.
Mhm. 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 Mm.
Kwa hiyo lakini pia ikasababisha maumivu makubwa kwa Daudi, kwa watoto wake kufa, lakini hata ile habari tu kusikia kwamba Abisalomu anakuja kukumaliza haikuwa jambo la kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Kwenye hili kwani Daudi kuna sehemu alilea kwa upendeleo?
ndio.
Alimlea nani kati ya Tamari, Absalom na Amnoni? Tumewachukua watoto tukiachana na kina Adonia na kina Suleimani kule, tuko na hawa watatu. Ehe, ni nani ambaye alipendelewa?
Hapa waliopendelewa ni tunaona kama ni Amnoni ambaye alikuwa anadeka.
Ah,
Tunaona hizi dalili za kudeka kwamba mimi naumwa, sasa nilimwambia Tamari, sijui nini, anaagiza.
eh, mm, ah, okay.
Sawa, kwa upendeleo na kutokukaa katika majukumu sawasawa kuna madhara katika jamii. Ndicho tunachojifunza kwa Eli, ndicho tunachojifunza kwa Samueli na hapo kwa Daudi, na hapo tunaona katika Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa 33, Daudi anamlilia Absalom baada ya kufa. Kwa hiyo kulea kwa upendeleo au kimya, unakaa kimya kwenye familia badala ya kukemea, si jambo jema. Lakini Mithali sura ya 29 mstari wa 15 inasema fimbo na maonyo, fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Kwa hiyo hapa vitu viwili lazima viende, fimbo na maonyo. Malezi ni nini? Ni fimbo na maonyo, lazima viende pamoja, la sivyo mtoto ambaye ameachiwa anaweza akasababisha shida.
Okay.
Mimi nataka nikimbilie kwenye sehemu ya pili ambayo nataka kwenda kwa haraka tuone umuhimu wa somo hili.
Okay.
Kwa hili somo lina umuhimu gani? Kwanza tunafundishana somo hili kama wazazi tupate mabadiliko, kurudisha morali ya malezi, ulinzi na usalama wa mtoto ili kuokoa kizazi kijacho. Tunasema haya maneno yote, tunapitishana kwenye Biblia, tunataka kuamsha morali, tunataka kuamsha ile ari ambayo walikuwa nayo wazazi wetu waliopita, ya kuhakikisha kwamba matunzo, malezi, ulinzi wa mtoto tunaurudisha kwa umakini mkubwa ili kuweza kuokoa kizazi kijacho.
Kijacho.
Jamii nyingi zinapotea au zimepoteza mwelekeo wa malezi. Watoto wanakuwa bila mwongozo wowote. Mahali pengine watoto wanajilea wenyewe, au mahali pengine watoto wanalelewa tu na mitandao. Tutaona hapo baadaye tukipata nafasi. Kwa hiyo tunakumbushana haya ili kurejesha maadili, tunakumbushana haya ili kujengea watoto hofu ya Mungu, ili kuokoa na kurekebisha kizazi kijacho. Kumbuka Mithali sura 22 mstari wa 6 anasema mlee mtoto katika njia impasayo.
Ndio. Mtoto
Tunataka wazazi tubadilike, tuwalee watoto katika njia inayompasa. Na hapa Biblia inasema wazi kwamba kwa namna unavyomlea mtoto hata acha hadi atakapokuwa mzee, maanake hata atakapokuwa mkubwa, unavyomlea ndivyo atakavyoishi. Kwa hiyo ina maana watoto wetu wanavyoishi sasa hivi ni matokeo ya jinsi walivyolewa. Jambo la pili, tunakumbushana jambo hili ili kupunguza vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa watoto au kuvimaliza kabisa.
Ndio.
Wenye dawa ya kuondoa ukatili kwa watoto ni wazazi, ni jamii. Dawa tunayo wenyewe.
Na mtoto anahusika vipi sasa hapo?
Mtoto anahusika, lazima ajitambue naye achukue nafasi ya kujilinda. Wazazi, jamii, tubadilike, tutimize wajibu wetu. Mtoto naye ajitambue, atimize wajibu wake. Ndio maana tunapita shuleni, walimu kule wanaimba swala la kujitambua na kujilinda. Watu wasiende katika, wasikae, watoto wasikae katika mazingira hatarishi. Wasije kusema kwa sababu jamii inalinda nani, kwa hiyo unajitembeza tu ovyo ovyo. Hapana, tunapaswa kuwaeleza nao watimize wajibu. Wadau wa ulinzi na usalama wa kwanza ni mtoto mwenyewe, ni mdau wa kujilinda mwenyewe, lakini mdau wa pili ni mzazi au mlezi. Mdau mwingine ni jamii, serikali za vijiji, serikali za mitaa, serikali kwa ujumla wake, makanisa, misikiti, taasisi zote za kidini. Tunapaswa kuungana kuwalinda watoto, kuwalea watoto kwa pamoja, na hii itatusaidia. Kwa hiyo tunasema haya maneno ili kuweza kurejesha lile lengo. Kumbuka Mathayo sura ya 18 mstari wa 6 anasema hivi, bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa na waaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kuu la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Yesu hapa anaelekeza kwamba watoto, inawezekana ikawa na maana nyingi, lakini anaposema atakayemkosesha, mmojawapo wa wadogo hawa, maana yake anarudi kwa watu ambao wako chini, hawana uwezo wa maamuzi kujiamulia.
Mhm.
Atakayemkosesha basi anastahili adhabu kubwa, ufungiwe jiwe ambalo linazama shingoni, halafu utoswe kwenye bahari ambayo ina kina kirefu, maana yake ufe anayemkosesha.
Mhm. Mm. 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 Okay.
Sasa kukosesha mtoto kuna maana nyingi. Yule anayemtendea ukatili mtoto anamkosesha, na wewe mzazi usiyetimiza wajibu wako nawe unamkosesha.
Mm. Mhm.
Kibibilia unastahili kufungiwa jiwe la kusagia ukatoswe baharini.
Mm. Kubwa tukusage kabisa.
Maana yake nini?
Mm.
Kutotimiza wajibu wetu kuwalea na kuwalinda watoto kuna adhabu, kama tulivyoiona kwa Eli kuna adhabu, kama tulivyoiona kwa Daudi kuna adhabu, kama tunavyoona katika Mathayo sura ya 18, Yesu anasema anastahili kutoswa.
Mm. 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 Mm.
Jambo la tatu, tunakumbushana haya mambo ya malezi kama kampeni ili kujenga familia imara na yenye amani.
Mm. Mhm.
Tujenge familia yenye amani, familia imara yenye, kwa sababu msingi wa kizazi kijacho bora ni familia imara na yenye amani.
Mm. Mhm. Mm.
Tuache migogoro ambayo haina maana katika ndoa, tuache marumbano ambayo hayana maana.
Mm. Mm. Mm.
Ndiyo maana ya kusihi tumrudie Mungu, tumgeukie Mungu, kwa sababu Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe salama.
Na watu wote.
Maana yake nini? Tukiziheshimu ndoa, tukiziheshimu familia zetu, tukazitunza katika amani, tutakuwa na familia imara, tutakuwa na familia bora, tutakuwa na malezi bora, watoto watakuwa wanapata malezi yanayostahili. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kufanikiwa, tunapaswa tusiweke kipaumbele sana kwenye kuachana.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tuhakikishe kwamba tunaitafuta amani katika familia zetu na ndoa zetu na kuifuata, na swala la kuachana lisiwe kipaumbele, kwa sababu mnapoingia kwenye kuachana mfikirie watoto.
Mhm. Mhm.
Usifikirie tu tuachane bana, tuache, ukafikiri rahisi.
Mm.
Mnaua kizazi, mnaharibu watoto.
Mm.
Watoto lazima walelewe na wazazi wote wa pande mbili, lazima, la sivyo hali itakuwa mbaya.
Okay.
Watakosa malezi mazuri, lakini watakosa kitu kizuri cha kuiga kutoka kwa wazazi wao au kwa walezi wao.
Mhm. Sawa. Na jambo lingine ni gani?
Jambo lingine ni kukuza watoto wenye maadili na nidhamu.
Mm. Mhm. Mhm.
Tuhakikishe kwamba ile Waefeso 6 mstari wa 4 kwamba kuwalea watoto katika adabu na maonyo ya Bwana tunazingatia.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Jambo la tano ni kuzuia mmomonyoko wa maadili, sio kuimba tu, watoto hawa siku hizi bana, acha tuache kuimba, tuingie kwenye vitendo kuwarekebisha, tutimize wajibu wetu.
Mm. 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 Mm.
Mmomonyoko wa maadili sisi ndio tumeuruhusu na sisi ndio ambao tunaweza tukaubadilisha na kuuondoa.
Mm. Mm. Na kuondoa.
Kwa hiyo tusiingie kwenye kunung'unika. Mimi sasa hivi sitamuelewa mtu akisema mmomonyoko wa maadili sasa hivi vijana hawana heshima.
Okay. Mm.
Ni matokeo ya kuwalea watoto.
Mm.
Tuache huo wimbo, badala yake tuingie kwenye vitendo, kwa sababu hakuna mtu na mjomba atakaye kuja kutuondolea mmomonyoko wa maadili. Ni sisi jamii tubadilike.
Hapana. Okay.
Kama limetuudhi, kama limetuuma, basi tubadilike.
Mm. Mm. Jambo lingine ni nini?
Jambo lingine ni kusaidia wazazi au kukumbushwa ili kuelewa wajibu wao wa msingi, hata kama ni watafutaji, wanatafuta pesa, wanaisaka pesa kwa ajili ya watoto hao hao.
Mm. Mm.
Basi nilitumia methali moja, ukifukuza mwizi kumbuka kufunga mlango.
Mm. Mlango. Eh.
Sasa sisi tunafukuza mwizi, hatufungi mlango.
Hatufunge milango. Eh.
Sawa, uko bize kuwatafutia, ukija kurudi nyumbani hawapo. Sasa utampa nani?
Mm. Mm.
Tufanye jukumu letu la msingi la kulea, kutunza na kulinda, huku tukitafuta, kwa sababu huo inawezekana.
Mm. Mm. Okay, na jambo jingine ni kwa ajili ya kukumbushana nini?
Ni kulinda afya ya akili ya mtoto, kwa sababu tusipoelezana tukalinda hawa watoto, sawa, tutawaona wanavaa nguo, wanaenda kanisani, wanaenda wapi, wako vizuri, lakini kisaikolojia, kiakili wamevurugika.
Mm. Mm. Mm.
Na mtoto yoyote ambaye ameathiriwa na ukatili, kiwango chake cha akili na kukumbuka shuleni kinakuwa sio sawa. Kwa hiyo hatima yake inaweza isifikiwe kutokana na ukatili aliyofanyiwa. Kwa hiyo lazima tuwalinde, tuhakikishe kwamba tunalinda afya zao za akili na miili yao. Maana hapa tunaandaa viongozi bora, wachungaji wajao ndio hao, kama ni mashehe wajao ndio hao, kama ni mameneja wajao ndio hao, kama ni rais au mwalimu au nani ndio hao. Tunatengeneza kizazi gani tukinyamaza? Tunajua kabisa watoto wanafanyiwa ukatili, na bahati mbaya hawasemi, kwa sababu hatuwafuatilii au tuwakali kupitiliza. Hatuna urafiki na kukaa nao kuwasikiliza wanasemaje. Lazima tutafute muda wa kukaa nao wale wadogo, wakati mwingine tuwachunguze tunapowaogesha, tuone, tuwaulize, tukae nao, umecheza na nani, umefanyaje, tufuatilie. Kwa kufanya hivyo tunaweza tukagundua hata bila wao kutuambia kwamba kule shuleni sisi tunawagundua kisaikolojia. Mwalimu ni Mtanzania ambaye amesoma saikolojia ya mtoto. Kwa hiyo naweza nikaelewa mtoto huyu ana shida kwa kumtazama tu. Hata hapa nikikuangalia hivi kisaikolojia na kusoma tu, yani na kuzumu tu kwamba unawaza nini. Usicheze na mwalimu. Mwalimu amesoma saikolojia ya mtoto.
Lakini sio wote wana uwezo huo.
Mwalimu amesoma saikolojia. Somo mojawapo alilosoma kwa undani ni saikolojia ya mtoto, ajue namna ya kumfundisha. Na unapofundisha kuna wenye uwezo na wote wasome na ujue mwenye uwezo uende naye vipi, mwenye uwezo uende naye vipi. Maana usipokuwa na saikolojia, yule mwenye uwezo atakuvuta, utaenda naye, utawacha hawa masilolena. Kwa hiyo mwalimu anajua anakwenda nao.
Na kuna jambo lingine ni jambo gani?
Jambo lingine la muhimu ni kuweka msingi wa kiroho katika wazazi. Wazazi wachukue hili jukumu la kuweka mzizi wa kiroho. Mungu ndiye atakayetusaidia katika malezi. Sasa hivi tumefika hapa tulipo kwa sababu hofu ya Mungu haipo. Na hofu ya Mungu imeanza kupotea kwa wazazi na walezi na jamii. Na ndio maana watu wanauana sana kama tulivyosikia. Kuna mama mmoja kamuua mumewe, jamani. Yaani mimi nimesikiza hiyo habari nikajisikia vibaya. Na mimi ni msikilizaji, ni mdau kwenye hii redio tangu siku nyingi, napenda sana, na leo nimeguswa mno. Nikaona kwa kweli hofu ya Mungu imepotea. Tuirudishe na tuwajengee watoto wetu hofu ya Mungu. Kama wewe huendi kanisani potelea mbali, lakini hakikisha watoto wako wanaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Na wakifika kanisani, wachungaji, wainjilisti na wazee wa kanisa, viongozi wote wachukue jukumu na wawe na program maalum ya kuwasaidia watoto na tufuatilie. Wale walimu wanaofundisha watoto tuwape maelekezo na semina elekezi mara kwa mara ili wasimame katika wajibu wao. Hivyo tunataka tuone kanisa linasimama katika nafasi yake ya kulea kanisa lijalo. Serikali inasimama katika nafasi yake kuandaa raia bora wajao, na jamii iandae watumishi wajao watakaowatumikia ambao ni bora.
Na kanisa?
Kanisa kama nilivyosema ni lazima litimize wajibu wao wake kuandaa Wakristo wajao Wachungaji wajao.
na wachungaji wajao.
Tutakuwa na waumini gani? Yaani itafika mahali, sio siri. Kama kuna makanisa sasa hivi yanafungisha ndoa za jinsia moja. Afrika sio sana linafukuta, lakini kama inatokea iko hivyo, tutakuja kufika mahali tusiposimama katika nafasi yetu kwa maombi, kwa kuonya na kukemea, tutakuja kuwa na maaskofu ambao ni mashoga, tutakuja kuwa na wachungaji ambao ni mashoga, tutakuja kuwa na waumini ambao ni mashoga. Tusicheze, wenzetu wanajua maana ya kupanda na kuvuna. Hawa wanaofundisha ushoga na ulawiti katika jamii wanajua wanachokifanya. Wanaweza kupanda sentensi moja ndogo tu, lakini wanajua walichokipanda. Wanajua kitaota lini. Sasa lazima tuwe na hekima na maarifa ya kimungu kujua hayo mapando ya adui, kwa sababu tusipopanda wao watapanda. Kama sisi tuwavivu kupanda maadili, wao watapanda maadili yao. Sasa ukikaa kimya, wenzako watapanda. Ndio maana hata tunasema kwamba asiyefunzwa na mama atafunzwa na dunia, atafunzwa na ulimwengu. Kama wewe ni mvivu kupanda maadili mema, dunia itapanda ya kwake ambayo wewe huyataki.
Kwa hiyo tuache uvivu wa kulea, tuache uvivu wa kutunza, tuache uvivu wa kulinda watoto, tuache uvivu wa kuwahimiza watoto kumwabudu Mungu, tuwajengee hofu ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Tunakumbuka katika Isaya sura ya 54 mstari wa 13 anasema watoto wako wote, sio mmoja, watafundishwa na nani?
Ndiyo. Mm. Mm. Wata. Mm. Na Mungu.
Na Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwasukumia watoto kwa Mungu ili atusaidie kufundisha.
Mm.
Sasa Mungu naye tukimwomba kutimiza ahadi yake hii, ana njia nyingi za kuwafundisha watoto wetu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Mimi ni mwalimu. Sasa kuna wazazi wengine wakati wa ualimu wangu wanakuja sema huyu mtoto amenishinda.
Mm. Anakushindaje?
Wewe mzazi, yaani wakati mwingine natamani kuchukua kiboko nianze na mzazi.
Mm.
Yaani mtoto wako uliyezaa, unayemlea, anakutegemea kila kitu.
Eh, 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 eh,
Unampa mavazi, unampa chakula, unampa malazi, halafu unaniambia mimi mwalimu mtoto wangu amenishinda.
eh. Mzazi.
Mimi nikufanyeje sasa?
Mnaruhusiwa kuchapa wazazi?
Ningekuwa na ruhusu, serikali wakati mwingine ituruhusu tuanze na mzazi.
Eh, eh,
Hizo kauli wazazi tuache. Na hapo unajidhalilisha mzazi. Kusema mtoto wangu amenishinda, unajidhalilisha na unaonesha jinsi ulivyo dhaifu kwenye malezi na jinsi ulivyo feli katika malezi.
eh, ehe. Mm, mm,
Mzazi, timiza wajibu wako. Mwalimu atatimiza wajibu wake.
ehe.
Jamii tutimize wajibu wetu.
Ndio.
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba mtu yoyote atakaye wafanyia ukatili na unyanyasaji mtoto, tumuhesabu kwamba ni adui wa jamii, kwa sababu anatuharibia rais ajaye, anatuharibia meneja ajaye, anatuharibia meneja ajaye, anatuharibia mwandishi wa habari ajaye.
Eh, eh, eh. Mhm. Mm, mm, mm. Kabisa.
Kwa nini anatudekezea huyo mtu?
Eh,
Kwa hiyo tusikae kimya, hata kama tunaona mzazi fulani anadekeza mtoto, twende tumwambie unatuharibia, kwa sababu mtoto sio wa kwako, ni wa kwetu sisi.
eh. Mm. Ni wa kwetu sisi.
Atakuja atakapomaliza kuja kusoma, sawa, wewe utamsomesha, lakini hata kutumikia wewe.
Mm, mm. Ni kweli.
Atakapokuja kuwa dokta atatutibu sisi.
Mm,
Sasa kama umetudekezea daktari, sasa utatuharibia.
mm, mhm.
Unatudekezea meneja, una maana gani?
Atafanya kazi kwa bidii kweli?
Unatudekezea mkuu wa shule ili iweje?
Ataweza kusimamia shule kweli? Eh,
Unatudekezea mtangazaji?
eh.
Haiwezekani.
Ataweza kutembea kweli?
Lazima tuwe na uchungu na kizazi kijacho, maana hao ndio tutakaowarithisha hii nchi.
Eh. Mm.
Tutarithisha watu wa namna gani?
Wasio wanaopenda kudeka.
Mashoga kweli ndipo tulipofikia.
Eh. Mm.
Watanzania shime, tuamke.
Na heshima maanake nini mwalimu?
Ni hamasa, tuamke, tuamke, tutimize wajibu wetu wa kulea watoto.
Ehe. Mm.
Naweza nikakosa maneno ya kuongea ya msingi, lakini itoshe kusema leo, jamii tubadilike, tubadilishe mfumo wa malezi, tusiende kwa mazoea, kwa sababu mazoea ya malezi ndiyo yaliyotufikisha hapa tulipo, mpaka tunawimba wimbo unaosema watoto kuna mmomonyoko wa maadili.
Mm. Tubadilike. Yes. Tusiongee sana. Mm.
Hiyo chorus ya nini?
Mm.
Inaonyesha udhaifu. Kwa hiyo tubadilike, tusimame katika wajibu wetu kama walezi, kama wazazi, kama jamii, kama serikali
Mm. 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 Mhm. Na viongozi wa dini pia.
na viongozi wa dini.
Eh.
Na serikali imejipanga, ndio maana kuna dawati la polisi la jinsia polisi, kuna ustawi wa jamii, kuna maendeleo ya jamii, kuna shule salama, zote hizo.
Mm. La jinsia, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii. Eh. Eh. Zote hizo.
Lakini kule afya kuna taasisi ya nini afya, si ya uzazi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mtoto amelengwa na serikali kwa mambo mengi.
Kuna one stop center.
Aya, hebu niambie, kuna taasisi mbalimbali.
Eh.
Hizo taasisi zote tuungane, tupige kelele kwa pamoja, kwa sababu mimi katika kabila yangu tuwawindaji pia.
Mhm. Mm. Mm.
Kule porini mkienda kuwinda, kwa mfano mnafukuza nyani wanaokula na nguruwe wanaokula mahindi, mnakusanyika vijana na mbwa wenu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mkienda porini kufukuza wale wanyama, wakati mwingine mnawazingira, na dawa ya kuwazingira wanyama lazima mpige kelele kwa pamoja.
Okay.
Sasa usipopiga kelele kwa pamoja, mmezingira wanyama, watatokea upande wako.
Ah.
Ndio siri ya kuwinda. Mnapoenda kuwinda lazima mpige kelele kwa pamoja.
Eh. Mhm.
Piga, piga, piga. Sasa wewe ukinyamaza, wale wanyama wataona gepo.
Eh. Eh.
Huku ambako ni kimya, huku tupitie huku huku.
Ndo tukaharibu.
Kwa sasa wakipita wanakujaga spidi.
Eh.
Ole wako.
Eh.
Tunaweza tukakuona huko juu ya mti kwa kujitetea.
Eh.
Tafsiri yake ni nini?
Tunahitaji umoja na tuwe wamoja.
Jamii tuamke. Tunahitaji umoja, tunahitaji mshikamano katika hili, na yeyote anayemkosea mtoto wetu Tumuone ni mtoto wetu na tumuhesabu kwamba ni adui.
Mm.
Tusimfumbie macho. Serikali za vijiji tusiwafumbie macho hawa watu. Serikali za mitaa
Baba anaua mtoto, anajeruhi mtoto, mama anaenda kuomba msamaha.
Yani tusifumbie macho, tusitunze huu ubovu kwa sababu eti sio mtoto wako. Yule ni mtoto wako, ni rais ajao, ni kizazi kijacho, lazima tukitetee na kukilinda katika wivu mkubwa, na Mungu atusaidie.
Naam, na neno lako la mwisho kabisa tukiwa tunaimaliza siku ya leo, kwa sababu tumesalia na dakika 2 tu tukamalize na tupishe hivi mambo mengine yapate kuendelea, lakini natamani pia tuje tuzungumzie kuhusiana na mtoto mwenyewe ajilinde vipi, na tutazungumza na watoto. Karibu tumalizie.
Mtoto lazima asikilize maongozi, kwa sababu kuna watoto wengine hawaonyeki. Kama mtoto lazima asikilize anavyoelekezwa. Sasa hivi kuna mtoto mmoja akishikilia remote atawachezesha makatuni mpaka jioni. Ukimgusa tu hicho kilio ni kama amekatwa shingo. Kwa hiyo watoto lazima wakae katika mazingira ya kuwasikiliza wakubwa. Hilo jambo la kwanza. Lakini kwa wazazi pia tusiwape watoto kila wanachotaka. Tupunguze kiwango cha watoto kukaa katika television. Watoto wasishinde kuangalia television na tamthilia Siku nzima, hapana.
siku nzima.
Tuwachagulie vipindi kuangalia kabisa, hata kama analilia anafanyaje, hapana.
vya Na
ni vipindi vile ambavyo vina maadili. Kwa hiyo kama wazazi lazima tuweke mipaka kwenye matumizi ya teknolojia, kwa sababu na yenyewe nayo inaharibu sana. Na mtoto akilia, akiona analia tu anasumbua, anapewa simu, anacheza game, anafanya nini. Yaani ndio, yani njia ya kumfanya mtoto asimsumbue mzazi sasa hivi. Watu wanaona ni simu au kipindi chake fulani.
Okay.
Kwa hiyo tubadilike, hata usimamizi, ulinzi na usalama tuuelekeze pia kwenye matumizi ya mitandao.
Sawa. Na msikilizaji, tumejifunza mengi jamani, jamii tubadilike. Ya baba kambaka mtoto, usiende polisi kusema wamsamee, hutaweza kulea mtoto huyo, ni mharibifu na atatuharibia watoto wengine, sio mtoto wako tu. Na tunafika tamati kwa siku ya leo, tutazidi kuzungumza mengi mahali hapa msikilizaji, tutazungumza na mtoto, tutazungumza na mzazi. Hiyo ndio nia yetu, kuhakikisha tunabadilika na tunaibadilisha jamii kwa ujumla wake. Auntie Eliza, kwa siku ya leo sina la ziada, ni sekunde kadhaa zimesalia kuitima majira yale ya saa 4 kamili asubuhi. Sports Review unaenda kuisikia hapa ndani ya studio za 91.1. Mungu akubariki, tukutane siku ya Jumamosi. Mwalimu, asante sana.
Asante, asante.
Amen.
Amen.